Bila shaka wewe ndio utakuwa ni dadake Brian.
Dada, ingekuwa vizuri ungesema shida yako.
Brian aliniambia yupo nyumbani, sasa mimi nilikuwa ninakuja kumtafuta.
Brian ametoka.
Ametoka kivipi na mimi nilivyompigia simu aliniambia yupo nyumbani?
Dada, naomba unielewe, nimekwambia Brian katoka.
Ndoa huru, lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia. Umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa majeraha. Mapenzi yetu yamekuwa kivuli kinachotembea bila mwanga. Tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo. Tuliumizana tukidhani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia. Na huru, lakini moyo wangu si huru. Nakutafuta hata nikisema nimekusahau. Ndoa huru, lakini machozi.
Kumekucha. Cha pombe. Ah, mbona unalewa sana? Una shida gani? Okay. Ah, kwa faida yako, jikoni pale kuna supu, unaweza kunywa, nilikuandalia. Unaweza ukawa sawa kidogo. Sawa, mimi naenda kazini.
Kinachotembea bila mwanga. Tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo.
Mbona kama bado anamjali sana?
Tuliumizana tukidhani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia. Na huru, lakini moyo wangu si huru. Nakutafuta hata nikisema nimekusahau. Ndoa huru, lakini machozi hayana mwisho. Tunaishi pamoja, lakini kila mmoja peke yake. Kuna waliocheka kuona tunaanguka, kuna waliowasha moto wa chuki, lakini hakuna anayejua maumivu yanayofichwa nyuma ya tabasamu.
Umeshindaje?
Salama. Nimepika chakula kingi, ningependa tule pamoja.
Unataka kuniua? Hiyo ndo njia rahisi ya kuniwekea sumu. Haya, toka lini? Toka lini wewe ukaniwekea chakula?
Maana sasa tuna zaidi ya mwaka mzima mimi na wewe tunaishi hivi, kila mtu anakula kivyake, kila mtu anajihudumia kivyake. Haya, leo kulikoni? Umewaza kwamba njia nyepesi sasa ya kutaka kumuua Brian nimwekee chakula sumu, nimkaribishe yale yeye, kwa sababu ana njaa sana, hata nini atakula tu haraka, si ndio? Lisa, huo mtego wako umefeli, umefeli. Alafu mimi sifikiri rahisi hivyo unavyofikiria. Mimi kula chakula chako siwezi.
Yaani ina maana Brian imefikia wakati ananiona mimi kama adui yake. Mimi nisije kumwekea sumu.
Tuliumizana tukinani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia na uhuru, lakini moyo wangu si huru na kutafuta hata
Dadangu Kendi, leo Brian kanipigia simu, anataka tukutane. Mwenzio naogopa, lakini nitaenda hivyo hivyo.
Kweli. Sikiliza nikwambie kitu. Umejiona hivyo ulivyo? Hmm? Yaani hivyo ulivyo tu, mtu akikuona yoyote, mwanaume yoyote lazima ashtuke. Sasa unachotakiwa wewe ni kujiamini. Huo sijui uoga sijui nini. Hebu achana nao kwanza. Wewe ni binti mzuri sana, yaani na mimi kuchagua wewe sijafanya makosa, sawa eh? Kwa hiyo sasa nachokitaka mimi, yaani nataka ukifika pale ukamteke yule bwana, yaani nataka ukamwonyeshe utundu, yaani ukamalize vitu vyako vyote, yaani misondo yako yote uliofundishwa na makungu wako, yaani yote nataka ukamwonyeshe yule bwana, sio? Unanielewa? Yaani nataka yule mwanamke ile nyumba ile aione jahannam, joto la jiwe limwakia hapa kwenye roho, yaani atatalike kama bisi. Koni, yani nataka ujishaue mtoto wa kike, yani nataka ujiperembe hivyo tu. Ukifanya hivyo tutakuwa tumeenda sawa.
Ila pale shoga yangu sitokuangusha kabisa. Brian nitaenda nakwambia leo leo nataka nimpe show kali. Show kali yani kila ananiota mimi na sio ule mke wake.
Safi kabisa, yaani unanikosha yaani Koni unanikosha, sijui unanikosha vipi nikwambie. Yaani nataka ukifika pale mwanamke uongeze ujuzi, yaani ujishebedue eh? Uzimalize pande zote zile za nyumba. Brian achomoki na kusiwezi tu utakuja kuniambia.
Sijali dadangu, ila mimi tatizo langu moja tu, hela.
Sasa kuhusu pesa hapo nauliza tena, yaani mimi ninachokitaka twende hivi, twende sawa, sijui unanielewa? Yaani nataka unifanyie kazi yangu nilizike, pesa yako iko pale pale. Na kuhusu yule baba, yule baba ana hela, ana pesa.
Kuangusha. Maana muda umekwenda dada, acha mimi niwaisahau kamwae Brian. Pasini ya shindao.
Yaani utazikomba.
Eh, mwenye nitajitengeneza mpaka ule mke akimbie.
Umenifurahisha kwa kweli. Sasa basi kazi ndio hiyo ndugu yangu. Mimi nakutakia safari njema, uende ukaifanyie kazi, kazi ishikike. Sijui unanielewa? Haya mpenzi.
Na.
Nakuja. Karibu.
Mambo.
Poa.
Bila shaka wewe ndo utakuwa ni dadake Brian.
Dada, ingekuwa vizuri ungesema shida yako.
Brian aliniambia yupo nyumbani, sasa mimi kwa ninakuja kumtafuta.
Brian ametoka.
Ametoka kivipi? Na mimi nilivyompigia simu aliniambia yupo nyumbani.
Dada, naomba unielewe, nimekwambia Brian katoka.
Halo Brian. Mambo. Mimi ninakuja nyumbani kwako na ninaambiwa upo ndani. Sasa mimi ninakuja nikaambiwa uko ndani. Ah, sawa, nakusubiria.
Lisa. Lisa, sijaipenda tabia yako. Ni kwa nini umemwambia mgeni wangu mimi siko ndani? Eh? Wewe ni mara ngapi unakuja na wageni wako hapa sija kuwazuia? Tunabadilisha wanaume kila siku hapa. Ushaona kuna mtu amekuja nikamzuia kuingia ndani? Sasa why wewe unamzuia mgeni wangu? Kwa nini?
Kama ulikuwa unajua hivi, basi ungemruhusu aingie ndani moja kwa moja na sio kunisumbua mimi kwenda kufungulia mlango. Wewe si ulijua una mgeni? Mbona ukutoka kwenda kumpokea? Tusichoshane.
Kumuumia imekuuma.
Hello Kendi. Yaani hata sijui nikwambie nini, yaani kitu alichonifanyia leo Brian, yaani siwezi kuvumilia kabisa. Yaani huwezi amini, yuko na mwanamke ndani, afu isitoshe, yaani wanapiga makelele, yaani kuashiria kabisa ni serious wanafanya mapenzi ndani. Sasa mimi nataka leo nimnyooshe, Naomba umpigie Beni simu umwambie aje sasa hivi. Yesi yuko ndani anafanya mapenzi chumbani, mimi nataka nifanyie hapa hapa sebuleni.
Yamekuwa kivuli kinachotembea bila mwanga. Tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo. Tuliumizana tukidhani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia. Na huru, lakini moyo wangu si huru. Nakutafuta hata nikisema nimekusahau. Ndoa huru, lakini machozi hayana mwisho. Tunaishi pamoja, lakini kila mmoja peke yake. Kuna waliocheka kuona tunaanguka, kuna waliowasha moto wa chuki, lakini hakuna anayejua maumivu yanayofichwa nyuma ya tabasamu. Nilitamani unirudie, lakini kiburi kikaziba njia. Leo tunatazamana kama wageni, tukisubiri nani atasema kwanza. Je, upendo unaweza kufa kweli au umejificha ndani ya majeraha? Siku moja ukweli utajulikana. Moyo haujawahi kusahau kupenda. Ndoa huru, lakini moyo wangu si huru. Nakupenda hata nikijifanya nakuchukia. Ndoa huru, mwisho wa safari ni upendo. Labda kesho tutarudiana, au tutabaki simulizi la maumivu.